Samuel Nzalia,
Sadaka. Ibariki gari yako ikafanikiwe.
ninatokea Rufiji ya Muhoro.
Ninakubariki mara saba zaidi tena. Nuru yako ikang'ae.
Mimi hapa ninapata ugonjwa miaka 8,
I bless you in the mighty name of Jesus. Iwe nuru katika maisha yako. Achilia baraka.
ninaanza kutembea kwa waganga mpaka mali namaliza.
Nenda ukafanikiwe.
Mke wangu anaelewa
Kibali kwa ofisi ya Mungu, nenda utapata.
kutembelea huku kwa Boniface Mwamposa, anasema we nafuata huko, uache na waganga. Na mimi naanza kufuata kwa redio, kwa TV. Umeme ninaona unawaka.
Rudia tena ushuhuda wako. Umeme ulikatika? Umeme ulikatika?
Mimi
Ulikatika.
napata ugonjwa mpaka mali namaliza,
Subiri baba.
lakini mke
Unaitwa nani?
naitwa Samuel Nzalia Hoyoka, ninakaa Rufiji ya Muhoro.
Ulipata ugonjwa gani?
Napata ugonjwa wa kukatika umeme kabisa miaka 8, hakuna kabisa.
Kabisa. Miaka mingapi? Hakuna kabisa umeme.
Na wake watano, wawili wananikimbia kabisa,
Wake watano hapo ulipo. Ai.
wanabaki watatu,
Wakabaki watatu.
wanabaki watatu tu, wananivumilia.
Wakavumilia hao. Ukaenda kwa waganga.
Naenda kwa waganga mpaka kumaliza mali. Mke wangu ana
Mali zote zikaisha. Ukamaliza mali.
Namaliza mali kabisa.
Mke wako akakwambia nini?
Mke wangu ananiambia we fuata kwa Boniface Mwamposa, watu wanapona. Mimi namwambia we mshenji, mimi naangalia dawa tu, mpaka zinataka kuniumiza dawa, lakini najifikiri na mimi namfuata mke wangu.
Zikataka kukuumiza. Ukasema nimfuate.
Naanza kufuata TV nini, umeme unawaka, nawaka kabisa,
Umewaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa umeme ulipowaka, umeme ukawaka.
unawaka na kuamini
Ukaamini sasa.
kwa Boniface Mwamposa naamini kabisa
Umeme umewaka.
unawaka.
Mke wako yuko wapi?
Wake wangu naacha nyumbani kukoswa mali, huko watatu wananisubiri paka umeme unawaka, na mtoto wangu wako watatu na huko nani Chato, na mtoto wangu na mwenyewe ananiambia na mimi umeme baba unakatika.
Mali zimeishia kwa waganga. Wako watatu. Wanawake sasa hivi. Sasa Mtoto wako
Namwambia njoo huku Mwamposa, mimi naponea huku.
umeme umewaka.
Na mtoto wangu anakuja na mke wake haiko huko nchini, huko huko upo mwenyewe.
Yuko wapi? Yuko wapi? Amekuja.
Anakuja huku kutoka Chato.
Mwambie aje. Muite aje hapa.
Sana njoo na mke wako.
Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda. Nimekuja na ushuhuda.
Nitacheza cheza,
Maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
mimi
Nitaimba na kupiga makelele.
Bwana amenishangaza.
Hakunyamaza nilipomuita, hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita. Wewe waruhusu haraka hao. Leo nimekuja na ushuhuda. Ona sasa unapiga makelele, uone kwamba unakwaza watu.
Jirani,
Jirani we, mbona sasa unashangilia sana?
mbona sasa
Nini Bwana amekutendea?
jirani we
Jirani ye, mbona sasa unafurahia sana?
una sana
Ni nini Bwana amekutendea? Jirani we, ay, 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 ay.
jirani we,
Haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui madeni aliyoyafuta kwangu, haujui matope yaliyonifuta Yesu, tena haujui wokovu alionipea Baba. Mimi sijachanganyikiwa sababu Bwana amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana.
We jirani,
Jirani, nami siwezi jizuia, ndo
jirani
ndo maana nami nitamshangilia, maana yeye ni Bwana wa vyote.
maana mimi namshangilia, maana yeye ni Bwana wa yote. Kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tukumsifu jirani we. Hakunyamaza nilipomuita,
hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia,
hakunyamaza, aliitika.
aliitika.
Leo leo.
Leo nimekuja na ushuhuda. Haya baba, huyu ndio mwanao huyu hapa. Wangapi?
Huyu ni wa sita.
Wa sita. Wewe ni wa sita. Wangapi?
Mimi ni mtoto wa tisa katika nyumba ya mama mkubwa.
Mama mkubwa. Nyumba ya mama mkubwa watoto ni wa tisa.
Mimi ni mtoto wa tisa.
Kwa nyumba ya mama mkubwa.
Ananikimbia mama yake.
Mama yake naye alikimbia.
Akimbia.
Kwa mama yako mko tisa.
Tupo 12.
Kwa mama. Na kwa mama mdogo mwingine wako tisa.
Wapo 9.
Wa mama kwa ngapi?
Tupo 12.
Wa mama wote wako wangapi?
Wamama wapo watano.
Wa mama watano. Kwa mama yako 12. Kwa mama mwingine 9.
Yule wa pili.
Kwa mama yake 15.
Tatu.
13 eh?
Mama yake alizaa 13 lakini wanabaki 9.
Ah, alizaa 13. Imebaki 9. Alafu kwa mama mwingine wangapi?
Mama mwingine anazaa 10 na mwenyewe anabakisha 9.
Amezaa 10, amebaki 9. Na mwingine
Na mwingine anazaa 10 anabakisha 8.
8. Na mwingine
Mwingine anazaa 11 anabakisha 9.
ay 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 ay. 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 Huyo baba. Hao ni wamama wangapi? Wanne. Watano. Mama watano amezaa wangapi?
Nasemaje?
Yule wa mwisho yule.
Huyo wa mwisho anauzaa wawili, huyo ananikimbia mapema, naona hapa hamna kazi.
Alipoona hamna kazi.
Anakimbia na tenda na watoto wawili tu.
Ah. Oh. Yaani hapo alipo ni kama watoto wako karibu 50, si ndio? Mungu amewapa watu uzazi. Haleluya. Pastors, mmesikia hiyo? Mama mchungaji, umesikia hiyo? Hujasikia? Hey! Karibu 50. Ai. Ngoja nikae na huku mbali huko kidogo. Mbona sasa unapiga makelele? Mbona sasa?
Unafurahia sana, ni nini Bwana amekutendea?
Hey. Haya, inatosha.
Kwa hiyo lakini ukiwa na watoto 50 nao ni nzuri. Maana yake huyu akikwama huyu anamuinua mwenzie. Huyu akikwama. Sasa huyu brother hapa ana ndugu zake wangapi? Karibu 40 na kitu. Uwe na amani baba. Uwe na amani. Sasa umeme umerudi, unatarajia kupata watoto wengine? Sema tu.
Ninasema hivi, hapo unawaka umeme na mtoto wangu anakoswa kazi, anashinda kuwa mwalimu wa sekondari na mwenyewe anaitwa sasa hivi anasomea Shimiu
Simiyu. Yaani umeme umerudi na mtoto amepata kazi.
Tena mwenyewe anaitwa. Huyu ananileta huku ananirushia hela ya kukuja huku.
Ndio alikurushia hela.
Mimi hela naishiwa.
Sasa unafikiria tena kuongeza watoto? Unafikiria kuongeza watoto?
Hakili?
Unataka kuongeza watoto wengine?
Nataka wengine wanakataa.
Woo! Njoo hapa baba. Anataka wangapi?
Wawili wana bado wadogo wawili wao wananisubiri.
Wanakusubiri. Unataka wawili wengine?
Wako wadogo kidogo.
Unao wawili nyumbani.
Huko nyumbani ni watatu.
Watoto. Nimekuuliza unataka tena wengine?
Hamna kuoa mwingine.
Unataka kuzaa watoto wengine?
Wanataka wenyewe wazae, umeme wanakoswa.
Saizi umeme umerudi. Saizi umeme umerudi. Unataka watoto tena? Ai, ai. Wewe umeme ulikatika.
Ulikatika.
Ukamwambia mzee umeme umekatika.
Nilimwambia mzee kwamba na mimi huo ugonjwa na mimi umenishika.
Wewe una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu.
Haya, ndio huyu, si ndio? Simama na Yesu.
Asante.
Na una watoto wangapi?
Mimi nilikatika, nimebakiza mmoja, mtoto wa kwanza Mungu alimpenda na alimchukua.
Kwa ulipopata una umeme ukakatika.
Nilipo ulikatika tu baada ya kupata mimba ya mtoto wa kwanza ndo nikaanza kutembea kwa waganga.
Sasa ulimpateje?
Nilipoanza kutembea kwa waganga ndo nikawa kwa unarudi unapotea, unarudi ndo ukapotea kabisa baada ya kumpata huyu mtoto.
Ukawa unarudi unapotea. Saizi umekatika kabisa. Ai. Sasa unataka waganga kusaidia au unataka Mungu akusaidie?
Hamna, baada ya kufanikiwa mzee ndo nikaona nije huku nimwamini Yesu.
Ulipoona mzee kwa waganga amedanganywa, alipokuja kwa Yesu amepona, ukasema na mimi nakuja kwa Yesu.
Na mimi nimfuate mzee.
Yesu ni Bwana. Nenda pale niwaombee.
Amen.
Na wewe umefurahi. Huyu ni ndio mke wako? Brother, ndio mke wako?
Ni mke wangu.
Una miaka mingapi naye?
Ni miaka 6.
6. Umefurahi?
Amina.
Umefurahi eh? Nenda pale na mume wako.
Amina.
Baba, nenda pale nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Nenda pale nakuja. Haya. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mzee. Mzee bado ana nguvu. Miaka mingapi? Watoto wangapi? Hongera sana mzee. Mungu akubariki. Na Mungu akuzidi kukupa nguvu za kuishi. Lakini anataka kuongeza watoto. Sisi ni wakina nani tuseme hapana? Si mke yuko? Basi akazae. Wewe unasema ni wengi, mi wawili wanatosha, mwenzako bado anataka. Wangapi wanataka watoto hapa? Pokea. Mwakani utakuwa umepata. Kabla mwaka kuisha, mwakani unapoisha tu mwaka huu utakuwa umepata mtoto. Umepata mapacha. Nataka uje hapa na familia yako siku nyingine, sawa baba? Mungu atakufungulia milango, sawa? Utakuja na familia yako na wake zako hapa, ni waombee wote.
Kuja nao wote kabisa.
Wote. Wote wanafuatilia maombi.
Wanafika na hapa wote.
Wanakuja wote hapa.
Wanafika hapa watatu, wa kwanza anafika mara mbili. Huyo mwingine huyo ananiambia fuata fuata, mimi namkataza. Na wengine wanakubali, wanakuja hapa. Na mimi naona nakubali. Umeme unawaka huko kijijini tu kwa TV.
Kwenye TV.
Weka mikono. Toa kofia hiyo. Na kuachilia baraka za kiuchumi, nafungulia milango kwako na kwa uzao wako. Pokea baraka pia hata ya watoto unaotaka. Wewe sasa umeme wake. Umepata, umesamehewa na umeponywa. Mighty name of Jesus. Naamuru nguvu zako zirudi za kiume, nenda umefunguliwa. Nenda tayari brother, kacheki usiku wa leo, sawa? Tuendelee.